Iko live eh?
Mubashara.
Iwa live. Jaje wanakae. Oda. Mlamku. Haya.
Wakazi wa Makunduchi wamkaribisha mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja kwa nderemo na vifijo vya aina yake.
Umejaliwa baba yetu, twakupa hongera jemedari, kiongozi wetu mjini, washukuru kwa mazuri, sasa zamu yetu.
Viongozi mbalimbali visiwani Zanzibar wametakiwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na nchi na sio kutumia vyeo vyao kwa kuwanyanyasa wanyonge. Ameyasema hayo mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud wakati alipokuwa anakaribishwa katika wilaya ya Kusini Unguja huko Makunduchi.
Hivi wewe ambaye una mtu wako uliomleta afanye mambo yaliyokuwa hayana maana kwa sababu tu ya nafasi yako fulani, tena ndo asiguswe huyo mtu, ili OCD kwa sababu ndo ulioko hapa. Akija mkubwa wa namna hiyo, mwambie mtafute mkuu wa mkoa, na nakuhakikishia kuwa hawatanifuata. Hilo nakuhakikishia. Unanikumbuka bahati nzuri kaimu OCD tulivyokuwa mjini, wakija madema kule nawaambia waambieni waende kwa mkuu wa mkoa, na mkiwaambia hivyo wanapotea katikati hapo, hawafiki, kwa sababu haiwezekani mtoto wa mnyonge anakamatwa, anapelekwa polisi, mahakamani na hukumu inatoka. Mtoto wa tajiri na mtoto wa mkubwa wao mwisho wao kituo cha polisi. Sasa tunaendesha vipi jamani? Uongozi wa namna hiyo hatuwezi kwenda nao. Hao wanyonge ndio wataona hii serikali kwani ilipinduliwa kwa maana gani? Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Kusini kwamba tutasimamia wajibu wetu, na tutasimamia wajibu wetu bila kumuonea mtu kwa mujibu wa sheria, lakini pia hatutompendelea mtu. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wenzangu wa ngazi zote, tuendelee kuzingatia miiko ya maadili. Maadili ya uongozi yako wazi. Tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuhakikishe kwamba tunawatendea haki wananchi, tusimamie misingi ya sheria. Hapo tutaweza kuwapa imani wananchi wetu kwa serikali yao na nchi yao.
Aidha, mkuu wa mkoa amesema kuwa kutokana na suala la mmomonyoko wa maadili unaoendelea kufanywa na baadhi ya watu katika mkoa huo, hawatoweza kuwavumilia hata mara moja, hivyo wajiandae.
Kusini ina heshima yake na haiba yake. Yale ya mila hayavunji maadili, yale mapya yanavunja maadili. Wanaoweza kukaa Kusini wakifuata maadili ya watu wa Kusini, ruksa. Wasioweza kukaa Kusini wakifuata maadili ya watu wa Kusini, waambie pia tunawaruhusu waende pengine. Waambieni tu kabisa mapema tu, tunawaruhusu waende mahali pengine, hatuwafukuzi, tunawaruhusu.
Aidha, mkuu wa mkoa ameeleza namna atakavyoweza kufanya kazi na wananchi wa mkoa wa Kusini.
Mimi utamaduni wangu ni kuweza kutoa msaada kwa wale ambao wana uhitaji wa msaada wa serikali kupitia mkoa wa Kusini Unguja. Nini maana yangu? Nisije nikatafsiriwa vinginevyo. Simaanishi kuwa sitofanya kazi na viongozi wetu. Nitafanya kazi na viongozi wote waliopo katika mkoa wa Kusini na walio nje ya mkoa wa Kusini. Lakini nitakuwa karibu zaidi na wananchi wa kawaida wanyonge kama ilivyosema ibara ya 189. Kila mmoja ajisikie huru. Ofisi yetu ile iko wazi muda wote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Idrisa Kitwana ametoa taarifa ya wilaya hiyo kwa kusema haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya usalama wa wilaya ni ya kuridhisha na wananchi wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kujitafutia riziki kwa usalama kabisa. Miongoni mwa jitihada zilizopelekea kuimarika kwa usalama huo ni pamoja na kufanya mambo mbalimbali ambayo ameyafanya Wilaya hii iendelee kuwa na ustawi mzuri. Nayo ni ziara zile ambazo tulikuwa tukizifanya kupita kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya hoteli katika kuzifuata taratibu ambazo wananchi wanafaidika nazo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kufanya operation za mara kwa mara katika kumbi za starehe na mabaa, na bado tunaendelea na kazi hiyo, na naamini kuja kwako kasi itaongezeka maradufu. Kuimarika doria za ulinzi katika maeneo hatarishi ya nyakati za usiku, hususan maeneo ya ukanda wa pwani, pamoja na kufanya doria za barabarani wakati wa mchana na kuangalia usalama wa barabarani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vikao vya kamati ya usalama vya kawaida na vya dharura hufanyika ili kujadili mambo muhimu mbalimbali yakiwemo mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, uvuvi haramu, magendo, kupunguza vitendo vya udhalilishaji, uhamiaji haramu, mapambano dhidi ya madanguro na biashara za ukahaba wakiwemo vile vikankara na vidandara, udhibiti wa silaha za kiraia yani magobore, matukio ya uhalifu na uvunjifu wa amani, ajali za barabarani na usalama wa raia na mali zao.